Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Ya bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kwamba sasa hivi ligi kuu Tanzania bara imeweza kusimama mpaka pale tarehe 16 ya mwezi Oktoba ya mwaka huu. Hiyo ni baada ya kuweza kupisha kuweza mashindano ya kombe la dunia kuweza kufuzu kuelekea kule Qatar 2022, huku Tanzania pia akiwa ni moja kati ya watu ambao wanafukuzia hiyo ndoto ya muda mrefu ya kuweza kushiriki pamoja na mataifa makubwa barani duniani kwa ujumla kwenye kombe la dunia. Sasa kwa siku ya jana kulikuwa na mchezo wa marudiano. Mchezo wa kwanza uliweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo dhidi ya BENIN, na BENIN wakaweza kuibuka bao 1-0 pale kwa Mkapa. Sasa mchezo wa marudiano umeweza kupigwa jana ambapo Tanzania imeweza kupata ushindi wa bao 1 pia kwa sifuri dhidi ya BENIN, bao pekee ambalo liliweza kufungwa na Simon Happygod Msuva na kuweza kudumu dakika 90 na mchezo kuweza kumalizika, huku Tanzania akiweza kushika kwenye kundi lake nafasi ya kwanza akiwa na alama 7, huku pia anazungumzia BENIN naye akiwa na alama 7. Sasa stori kubwa ni kuhusiana na kiwango ambacho alichokionyesha mchezaji wa klabu ya Simba. Hapa anazungumzia golikipa Aishi Salum Manula. Unafahamu kwamba ameweza kufanya save nyingi, unaambiwa kwamba ilikuwa ni hatari. Light kama angeweza kuzembea basi tungeweza kupigwa magoli mengi sana, lakini kiwango ambacho amekionyesha Manula kimeweza kuwaibua watu wengi, pia ikiwemo afisa habari wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Bwana Haji Sunday Manara ambaye sasa hivi ni msemaji wa klabu ya Young African. Sasa Manara amejikuta akimwagia sifa Manula. Tunafahamu kwamba Manula amekuwa akiweza kupondwa kwamba Simba anafanya vizuri inapokuja kwenye swala la Taifa Stars, amekuwa akiweza kuachia magoli ya wazi. Sasa namnukuu kile ambacho alichokisema Bwana Manara, anasema kwamba kweli nimeamini mtu mpe sifa zake kabla yuko hai. Ubora huu hakuna kipa bora kwa sasa zaidi ya Manula. Akamaliza kusema kwamba wewe kweli ni Tanzania One, mpaka sasa hajatokea kuweza kufananishwa na wewe kwa kiwango ambacho ulichokionyesha kwenye mchezo huu wa kuweza kufuzu kombe la dunia. Lakini watu wengi sana wamekuja wameweza kumvaa Manara, wengi wakiweza kumuita msaliti, wengi wakiweza kumuita mnafiki kwa sababu tu ya kile ambacho amekizungumza kwa Manula, ikiwa tu Manula pia ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo wanadai kama vile anajirudirudi kwa wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.